Unajua sasa vile kuna kuanga na ma STI, nataka kuwaletea STP. STP ni sexually transmitted position, eh? Kuna huyu MCA anaitwa Hezron Njoroge wa Riabai Ward. Anasema ati nominating women as MCAs, senators and National Assembly members is glorifying prostitution. Shikilia hapo kwanza kwa prostitution. Kwanza hatufai hata kukuwa na nominated MPs juu tuko nominated anything juu tuko overrepresented. We imagine wewe mtu mmoja, Mkenya mmoja, uko na president, uko na governor, uko na senator, uko na MP, uko na MCA, uko na chief, uko na sub chief, uko na mzee wa nyumba kumi. Una get ase tunafaa kuwatoa, but turudi kwa main points. Anasema is glorifying prostitution. These women wenye unaonanga wakiwa nominated, juu unajua nomination ni ile ya ni aje kama nikupe kazi na uwezi nipati, unawezi pewa kazi wati bila tu connection yoyote. They sleep with who and who's in these political parties. Ukumbuke wenye wanaulizi ma political parties ni mandume tu kaa wewe na mimi, unanipata? Na pia hao wako na sex drive, na wengi wao by the way, ukiangalia nominated MPs wengi wanakuanga mali safi. Ni kweli ama ni uongo? But sasa ukiangalia kitu anaenda kufanya huko hivyo kwa the floor of the house, hakuna kitu anaenda kufanya. Na huyu msee amekupatia kazi juu amekudinya, then in the next 5 years atakuwa anakudinya kila time akitaka, juu kitu anakwambia ni aje, come ama nikutoe. Unajua wewe kama hujaelectiwa na wasee, huyu msee anaweza kublackmail akutoe kama uendelee kumpea hiyo senye. That is kama uliingia through hiyo senye. So wewe umewekwa kwa bunge uende uongelelee mambo important kama economics, lakini wewe unashughulika tu na senyenomics.